Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa. Bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa duniani, vita ambavyo vinaendelea huko ambapo Israel akizidi kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza, lakini hapo hapo bado mpakani na Lebanon mambo yakizidi kuwa ni magumu. Mvutano unazidi kuongezeka kwenye mpaka wa Israel na Lebanon, huku jeshi la Israel IDF likionya kuwa uamuzi unakaribia juu ya mashambulizi mapya. Mvutano unazidi kuongezeka kwenye mpaka wa Israel na Lebanon, huku jeshi la Israel likionywa kuwa liko tayari kufanya mashambulizi makubwa kaskazini mwa nchi hiyo ili kuzuia kundi la Kiislamu la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran. Mashambulizi ya mpakani kutoka Lebanon yalisababisha moto mkubwa kuzuka katika eneo la kaskazini mwa Israel wiki hii na kuteketeza sehemu kubwa ya ardhi na kupelekea wakaazi kuhama. Israel ilisema moto huo ulitokana na kurusha roketi kutoka kusini mwa Lebanon, ambapo Hezbollah ilisema ilirusha ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo ya jeshi la Israel. Siku ya Jumatano, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitembelea mji wa kaskazini mwa Kiryat Shmona karibu na mpaka wa Lebanon, akisema kuwa Israel iko tayari kwa hatua kali sana kaskazini. Yeyote anayefikiri kwamba anaweza kutuumiza na kwamba tutakaa bila kufanya kazi anafanya makosa makubwa, waziri mkuu alisema. Kwa njia moja au nyingine tutarejesha usalama kaskazini. Maoni ya Netanyahu yanakuja baada ya mkuu wa majeshi ya Israel Herzi Halevi kusema kuwa jeshi la Israel liko tayari kushambulia maeneo ya kaskazini. Tumejiandaa baada ya mchakato mzuri sana wa mafunzo hadi kiwango cha mazoezi ya kijeshi, kuhamia mashambulizi kaskazini, ulinzi mkali, utayari wa kushambulia. Tunakaribia kufikia hatua ya kufanya maamuzi, Halevi alisema siku ya Jumanne. Israel na Hezbollah nchini Lebanon zimekuwa zikifanya biashara ya moto tangu kuanza kwa vita vya Israel dhidi ya Hamas huko Gaza mwezi Oktoba. Mnamo mwezi wa nne, IDF ilisema inajiandaa kutoka kwa ulinzi hadi kushambulia, ikimaanisha operation kwenye mpaka wa kaskazini. Kundi la Lebanon limesema mashambulizi yake dhidi ya Israel ni ya kupinga vita vya Israel huko Gaza. Naim Qassem, kamanda wa pili wa Hezbollah, aliiambia Al Jazeera siku ya Jumanne kwamba Hezbollah iko mstari wa mbele kuunga mkono Gaza na kwamba mstari huo hausimami hadi vita huko Gaza vikome. Alisema kuwa tathmini ya kundi hilo ni kwamba vitisho vya hivi majuzi kutoka Israel havikuwa vikubwa. Kwa vyovyote vile tumeamua kutopanua vita na hatutaki vita vya kila upande, lakini ikiwa italazimishwa tuko tayari na hatutarudi nyuma, alisema. IDF inasema imewaua karibu wapiganaji 300 wa Hezbollah na Reuters iliripoti kuwa karibu raia 80 wameuawa nchini Lebanon kwa moto wa Israel. Raia 10 wa Israel na wanajeshi 18 pia wameuawa kwenye mpaka, jeshi la Israel lilisema. Zaidi ya Walebanon 94,000 wamefurumushwa kutoka maeneo ya miji iliyo karibu na mpaka na Israel tangu mzozo huo uanze, kulingana na takwimu zilizotolewa Jumanne na Wizara ya Afya ya Umma ya Lebanon. Zaidi ya Waisrael 53,000 wamehamishwa kutoka kaskazini mwa nchi tangu uhasama uanze mwezi Oktoba. Israel inasema imenaswa katika mtego wa kimkakati kaskazini. Amos Harel, mchambuzi wa masuala ya ulinzi, aliandika katika gazeti la Israel la Haaretz siku ya Jumatano. Imethibitisha kuwa haiwezi kulazimisha Hezbollah kusimamisha mapigano maadamu mapigano huko Gaza yanayoendelea, ambapo shirika la Lebanon limeweza kuunda aina ya eneo la usalama lisilo na wakaazi ndani ya eneo la Israel licha ya kupata hasara kubwa zaidi kuliko IDF. Siku ya Jumatano, waziri wa siasa kali za mrengo wa kulia wa Israel wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir Alisema sasa ni kazi ya IDF kuangamiza Hezbollah. Haiwezi kuwa ardhi yetu inalengwa na kudhuriwa na watu hapa wamehama, alisema kwenye Telegram. Ngome zote za Hezbollah lazima zichomwe na kuharibiwa vikali. Waziri wa Fedha Bezalel alisema katika mahojiano na kituo cha redio cha Israel Reshet Bet, hata hivyo, kwamba IDF haina nia kupanua vita vya kuwaondoa Hezbollah. Jeshi linatuambia hivi sasa kwamba halitaki kuzindua mashambulizi kaskazini, kupigana na kuishinda Hezbollah na kuielemea na kuunda eneo la usalama. Huku kukiwa na hali ya wasiwasi kwenye mpaka, waziri mkuu wa Israel Benny Gantz, mjumbe wa baraza la mawaziri la vita, amesema kuwa nchi hiyo haiwezi kumudu kupoteza mwaka mwingine kaskazini. Nimekuwa nikipigana kwa miezi kadhaa na serikali na waziri mkuu na kila mtu kwamba ifikapo Septemba 1 tutamaliza kazi hapa na tuweze kuanza kitu kingine. Itatokea kwa suluhu au kupanda, lakini hatuwezi kupoteza mwaka mwingine hapa, alisema. Mwezi uliopita Gantz alitishia kuondoka katika serikali ya umoja wa kitaifa isipokuwa mpango wa mambo sita ulikubaliwa ifikapo Juni 8, ambapo ni pamoja na kurejea kwa wakazi waliokimbia makazi yao kutokana na mashambulizi kutoka Lebanon. Harakati ya Kiislamu inayoungwa mkono na Iran na moja ya vikosi vya kijeshi vyenye nguvu zaidi katika Mashariki ya Kati, Hezbollah, imefungua njia nyingine dhidi ya Israel. Kundi hilo linaonekana kama mshirika mzuri zaidi wa Iran asiye na serikali, ikiwa na makombora 150,000 ambayo yanaweza kuzidisha ulinzi wa Israel ikiwa vita vya upande zote zitazuka. Mzozo mpana zaidi unaweza pia kuivuka Iran na Marekani katika vita hivyo. Israel na Iran zilikaribia vita mwezi wa 4 baada ya kufanya mashambulizi ya moja kwa moja ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika ardhi ya kila mmoja wao kwa muda mrefu. Sio tu kwamba hakuna suluhisho la kijeshi kwenye upeo wa macho kaskazini mwa Israel, lakini wakati ambao umepita umesababisha wengi kufikiria kuondoka katika eneo hilo kabisa, hasa kwa mwaka mpya wa shule unaotarajiwa kufunguliwa Septemba, Harel aliandika. Hii ni taarifa kubwa mno huko mapambano yakizidi kuongezeka mpakani mwa Israel na Lebanon, mambo yakizidi kuwa ni magumu, lakini jeshi la Israel IDF limeonya kuwa uamuzi unakaribia juu ya mashambulizi mapya. Huenda tukashuhudia kwa mara nyingine tena Lebanon na Israel wakiingia katika mapambano au vita vya moja kwa moja, lakini tusisahau pia wakati huo huo Hezbollah wanamsapoti Hamas Gaza, na walisema kwamba watasitisha mapigano katika mpaka na Israel endapo tu katika ukanda wa Gaza vita vitasitishwa na Israel. Tuachie maoni yako na mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa ili usipitwe na taarifa mbalimbali. Endelea kujiunga nasi. Hii ni Uhuru Media Online.